Kesi ya kuua bila kukusudia inayowakabili wanaodaiwa kuwa ni wamiliki watatu wa jengo lililoporomoka mtaa wa Mchikichi na Congo eneo la Kariakoo inatajwa leo Desemba 12, 2024 katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Washtakiwa katika kesi hiyo ambao wote ni wakazi wa jijini Dar es Salaam ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Mbezi Beach, Zenabu Islam mwenye umri wa miaka 61, mkazi wa Kariakoo na Ashour Awadh Ashour mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Ilala. Mdete na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia katika mahakama hiyo. Kesi hiyo imepangwa kutajwa tena leo mahakamani hapo na kuangalia iwapo upelelezi shauri hilo umekamilika au la. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Novemba 29, 2024 na kusomewa kesi ya kuua bila kukusudia. Siku hiyo walisomewa mashtaka yao na jopo la mawakili watatu waandamizi wa serikali wakiongozwa na Adolf Lema, Grace Mwanga na Erick Kamala mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini. Wakili Kamala aliwasomea mashtaka hayo katika kesi ya mauaji PI namba 33633 mkwaju 2024. Alidai kuwa washtakiwa hao wanadai kutenda makosa yao kinyume na kifungu cha 195 na 198 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Alieleza kuwa katika shtaka la kwanza hadi la 31 ni kuua bila kukusudia kinyume na kifungu hicho. Akiwasomea mashtaka yao, wakili Kamala alidai kuwa katika shtaka la kwanza washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa Novemba 16, 2024 katika mtaa wa Mchikichi na Congo eneo la Kariakoo, washtakiwa hao isivyo halali walishindwa kutimiza majukumu yao na kusababisha kifo cha Saidi Juma. Katika shtaka la pili hadi la 31 washtakiwa hao siku na eneo hilo wanadaiwa kusababisha kifo cha Hussein Njou, Prosper Mwasanjobe, Shedrack Mshingo, Godfrey Sanga, Neema Sanga, Elizabeth Mbaruku, Hilary Minja, Abdul Sululu na Catherine Mbilinyi. Pia wanadaiwa kusababisha kifo cha Elton Ndiamukama, Mariam Kapekepe, Elizabeth Kapekele, Hadija Simba, Frank Maziku, Rashidi Yusuf, Ali Ali, Ajoel Ambilo, Mary Lema na Katolo Juma. Wakili Kamala anadai kuwa katika siku na eneo hilo hilo washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa isivyo halali walishindwa kutimiza majukumu yao na kusababisha kifo cha Sabasi Swai, Pasco Ndunguru, Brigete Mbembera, Ashley Sanga, Venance Amani, Linus Hasara, Paskaria Kadiri, Isa Isa, Lulu Sanga, Happiness Maria na Brown Kadovera. Hata hivyo, siku upande wa mashtaka alidai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado unaendelea, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kusalia katika platform zetu mbalimbali kupata mwendelezo wa habari hii, lakini na habari zingine kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu.